Na tumekuambia kwamba tutakuwa hapa na mahojiano maalum na mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo, moja kati ya vyama vya upinzani nchini Tanzania ambavyo vinaongoza kwa kuwa na uwakilishi wa wabunge wa kuchaguliwa ndani ya bunge na halikadhalika chama ambacho kinashirikiana na Chama cha Mapinduzi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kule visiwani Zanzibar. Chama hiki kipo katika uchaguzi wake wa ndani ya chama na mchakato ambao unaendelea ulianza katika ngazi tofauti tofauti za chama, na hivi karibuni tulishuhudia uchaguzi wa nafasi ya ngome ya vijana ambapo Abdul Omar Nondo amefanikiwa kutetea nafasi yake. Nikukumbushe tu kwamba matokeo ya kura yalikuwa kama ifuatavyo. Abdul Nondo alipata kura 66 sawa na asilimia 55.4. Hii ni kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Joram Bashange, mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ACT Wazalendo. Aliyemfuatia ni Julius Masabo, alipata asilimia 45 ya kura. Alipata kura 45 sawa na asilimia 37.8. Kisha akafuatiwa na Petro Ndolezi alipata kura 7 sawa na asilimia 5.8, na Rukaiya Nasir ambaye alipata kura 1 sawa na asilimia 0.8. Tunaye Abdul Nondo, sijui niseme ni mwenyekiti mpya au niseme mwenyekiti aliyechaguliwa tena, vyovyote inaweza ikakaa sawa sawa. Abdul Nondo, karibu sana na hongera sana.
Asante, asante kaka Shukrani sana.
Naweza kusema ni ukurasa mpya ama ni ukurasa mwingine tena ambao unaofungua kwenye maisha yako ya kisiasa.
Sahihi. Sahihi.
Lakini pia kama moja kati ya vijana ambao unatazamwa na vijana wa taifa hili, tumeona ni vizuri tukazungumza na wewe mawili matatu kuhusu ACT Wazalendo, kuhusu nafasi yako, lakini pia kuhusu mustakabali wa vijana wa taifa hili.
Asante, asante.
Karibu sana.
Nashukuru kwa fursa hii.
Kwanza kwa ufupi tu, mchakato mzima wa uchaguzi wewe mwenyewe uliuonaje? Ulikuwaje kwako?
Asante. Mchakato ulikuwa mzuri, lakini mchakato ulikuwa shindani sana.
Mm.
Na ukiangalia kila baada ya miaka kadhaa chaguzi hizi za ndani ya chama chetu zinazofanyika, special chaguzi za vijana, ushindani unazidi kuwa mkubwa.
Ndio.
Ushindani wa mwaka 2020 huwezi kulinganisha na ushindani wa mwaka 2024. Mwaka 2020 niligombea, lakini ushindani haukuwa mkubwa sana kama kipindi
Ulipata kura ngapi wakati ule? Ulipata asilimia ngapi ya kura wakati ule? Kama unakumbuka.
I don't remember per se, lakini what I can say ni kwamba ushindani ulikuwa sio mkubwa sana.
Ndio.
Mm.
Ushindani wa sasa umekuwa mkubwa kwa sababu vijana waliogombea kwanza ni vijana ambao tayari wameshaonyesha uwezo wao ndani ya chama. Mimi I believe uwezo wao ni mzuri sana. Julius Masabo aligombea naye mwaka 2020 katika uchaguzi wa Ngome. Bahati mbaya kura hazikutosha, alikuwa watatu, yes.
Mm. Alikuwa watatu.
Yeah.
Wa pili alikuwa kakaangu anaitwa Winston Moga. 2020, 2024 sasa hivi Julius Masabo niligombea naye amerudi tena kugombea na mimi.
Mm.
Ni mzuri sana, ni kijana mzuri sana, anajenga hoja na ni kijana ambaye viongozi tayari wanafahamu vijana wote wa chama, wana uwezo, wamehudumu katika nafasi mbalimbali na wameshughulika katika nafasi mbalimbali ndani ya chama. Kwa hiyo ilikuwa ni uchaguzi shindani sana, na watu chama katoa fursa, piga kampeni, nendeni hata mikoani huko. Watu walisafiri kwenda mikoani. Sasa mtu anasafiri kwenda mikoani, anashika huko, haijawahi kutokea.
Mm.
Haijawahi kutokea. Uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa hivyo, lakini sasa hivi watu wamesafiri kwenda mikoani kuonana na viongozi wa mikoa, maana wanaopiga kura ni viongozi wa mikoa, katibu na mwenyekiti na mjumbe mmoja mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo takriban tulikuwa kama na wajumbe 120. By the way ni wengi. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa ushindani, lakini changamoto ni moja kwamba unapohudumu katika kipindi cha awamu ya kwanza, unaporudi usipokuwa strategic, usipokuwa na mkakati au usipokuwa na mikakati, unaweza ukashindwa, kwa sababu wapinzani wako wanakugeukia kuhoji kwamba madhaifu yote au kasoro zote.
Ndio.
By the way, kipindi cha miaka 5 au 4 ambao unahudumu huwezi kufanya kila kitu, lakini wapinzani wako wanakichukua yale ambayo hukuyafanya ni kwamba wewe haukuhudumu vizuri. Kwa hiyo usipokuwa na mikakati imara, tafsiri yake unaweza ukaondolewa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, Baada ya washindani wangu kusema huyu hajafanya kitu, hajafanya nini, hajafanya hivi, lakini mengi ambayo nazungumza nakuta nimeshafanya. Lakini nakuta wajumbe au viongozi ambao wameingia wengine ni wapya.
Yeah.
Kwa lazima utumie mkakati ili wale wajumbe waone kuna kitu ulikifanya. Na ndio maana nikaja nikatengeneza hii document.
Mm.
Document hii ambayo nilitengeneza ilikuwa kama ilani yangu.
Yeah.
Utekelezaji wa vipaumbele vyangu mwaka 2020 24 na vipaumbele 2024 2029. Hii ilileta urahisi sana. Zile kusema hajafanya kitu, vijana kifunua unaona vipaumbele karibuni vyote nilivyoviahidi mwaka 2020 nilivitekeleza tena kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Ni hivyo tu kwamba usipo document watu wanasahau mapema. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa na ushindani sana, lakini vijana wenzangu kulingana na uwezo wao na umahiri wao, na ndio maana ushindani ulikuwa mkubwa.
Yes.
Yes.
Mm.
Unadhani katika ushindani huu ambao umesema ulikuwa mkubwa, ushawishi wako kwa kiasi umepungua ama bado uko vile vile?
Ushawishi upo na ndio maana nimeshinda kwa sababu ukiangalia kakaangu Julius Masaba amepata asilimia 36.
Mhm.
Mimi nimepata asilimia 55. Kwa mtu anaweza kahoji, mbona asilimia 36 hii?
55.
Mbona kama vile gap sio kubwa?
Yaani kama ulikuwa umekabwa kooni.
Mbona kama ilikuwa mkabwa ko?
Eh.
Ni hicho ambacho nimekizungumza kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, na ushindani kuwa mkubwa haina maana kwamba ushawishi wangu ulikuwa umepungua. Ni kwamba labda wao walitumia njia nyingi sana kwa convince wajumbe, maana hii ni convincing pia.
Mm.
Unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini washindani wako wakitumia njia nzuri ya kushawishi wajumbe dhidi yako, kura kwako zinaweza zikapungua.
Mm.
Na ndio maana mimi kanifikia hatua natumia njia ya kutengeneza hichi kijitabu, kwa sababu mambo kadhaa na kweli sio yote ambayo mimi nimeyafanya. Kuna mambo kadhaa muhimu ambayo sikuweza kuyatekeleza katika hichi kipindi. Mfano, moja ya mambo ambayo sikutekeleza kwa umahiri vile ambavyo nilikuwa nataka mimi ni kwenda chini kufanya ziara huko chini. Nimefanya ziara lakini sio zile ambazo zinatosheleza, kwa sababu hawa viongozi wa mikoa wanaambiwa huyu mwenyekiti hajaja huko.
Mm.
Sasa unafikiria kwamba mikoa yote 39 ambayo tunayo katika kipindi cha miaka 4 kwamba nizunguke mikoa yote, majimbo yote, kata zote, na hao viongozi wanione katika maeneo. Ni jambo ambalo ni gumu na linaweza lisiwezekane katika hichi kipindi. Kwa hiyo watu, huyu hajatembelea mikoa fulani, na wajibu wanasema ndio kwangu jimboni kwangu hajaja, lakini
Eh.
Hajafika.
labda nilienda mkoa wa Kigoma, lakini labda sikuenda jimbo la Kasulu.
Yes.
Sasa viongozi wa Kasulu wanasema hakuja jimboni kwetu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilikuwa linatengenezwa, lakini nashukuru na mimi nilitumia mkakati mzuri kuwaambia kwa nini sikuweza kufika katika hicho kipindi na kwa nini kipindi ambacho mkinipa ridhaa nitaweza kufika mpaka kule kata.
Ndio.
Yes.
Sasa wakati mnazungumza mlikuwa mnazungumza pia kuhusiana na masuala ya rasilimali, hasa rasilimali fedha. Kwa mnazungumza kuhusu ruzuku ambayo mlikuwa mnapewa, nifuatilia mdahalo wenu ukasema mlikuwa mnapewa 300,000, mwenzako akaja kukurekebisha akasema ni 500,000 sijui kwa maana ya kwa Tanzania bara na Zanzibar.
Sahihi.
Lakini nikawa najaribu kufikiria 500,000 kwa ngome ya vijana, vijana wa taifa zima wanapewa kiasi hicho kwa ajili ya kujiendesha shughuli zao, inakuwaje? Lakini najaribu pia kufuatilia vyama vingine vya siasa, hasa vyama vya upinzani. Inaonekana kuna shida kubwa sana ya fedha katika vyama hivi kujiendesha.
Kubaliana na wewe.
Kwako wewe imekuia vigumu kiasi gani ama imekupa changamoto kiasi gani katika kuendesha shughuli zako, na unadhani kwamba fedha zingekuwepo ungefanya nini zaidi hapo ulivyofanya?
Nakubaliana na wewe kaka Good Luck. Moja ya changamoto kubwa sana nizungumzie kwa vyama vya upinzani, especially chama chetu ACT, ni rasilimali fedha. Na rasilimali fedha sio kwa jumuiya, sio kwa hizi ngome tu, ngome ya vijana, ngome ya wanawake, ngome ya wazee.
Mm.
Mpaka kwa chama chenyewe, mpaka kwa chama chenyewe. Mfano, nataka kukupa mfano. Mwaka 2020 wakati tunaingia, sisi tulikuwa na kadi za ngome.
Yeah.
Hizi kadi za ngome ni kadi zile, maana kuna kadi ya chama afu na kadi ya ngome.
Mm.
Kwa hiyo kijana ili ajione yeye ni mwanachama wa jumuiya ya vijana, yani ngome ya vijana, lazima awe na ile kadi. Kwa ile kadi ilikuwa inatuingizia fedha sana, kwa sababu vijana ili ajonekane mimi ni mwanachama wa ngome, lazima alipie ile kadi. Kwa hiyo anaweza akawa na kadi ya chama lakini akalipia na ile kadi ya ngome ya vijana. Lakini baadaye chama kilikuja na utaratibu wa ACT kiganjani, yani kusajili wa electronics, kadi za electronics. Kwa hiyo kadi za electronics zilifanya hizi kadi zote hizi za jumuiya hizi ziondolewe kwanza, zisitishwe, kwa sababu zilikuwa ni kadi za makaratasi.
Yes.
Na hii kadi ya electronics ni kadi za chama tu, hatujafikia kwenye kutengeneza kadi za ngome za electronics. Kwa hiyo moja ya vyanzo vya fedha vya ngome Ni michango inayotokana na kadi. Kwa hiyo kadi hizi hazipo, kwa hiyo michango pia hatuna. Lakini moja ya mchango mwingine au chanzo kingine cha fedha ni michango ya hiari.
Ndio.
Michango ya hiari maanake ni watu wanatoa, wadau, tukifanya ziara maanake unaomba wadau wanakuchangia ndio unaenda. Lakini kuna fedha zinazopatikana kwenye ruzuku ya chama.
Yes.
Kwa hiyo fedha, chama chetu kinapokea ruzuku, sio fedha nyingi sana. Kwa kiasi ambacho ngome zote zinapewa kwa huku bara, maana kuna bara na Zanzibar. Kule bara Zanzibar walikuwa wanapewa pia na wao 300,000, lakini by the way kuna kipindi hawapewi kabisa.
Yes.
Yaani wamepewa sijui mwaka mmoja na nusu, kuna kipindi hakipewi. Kutokana na nini? Kutokana na uhaba wa rasilimali fedha. Huku bara huku tumeanza kupewa fedha hii mwaka 2020, 2022, shilingi 300,000 kwa mwezi.
Yeah.
Kwa 300,000 kwa mwezi unawaza itumike kwenye shughuli za ngome, 300,000 hiyo labda itumike uweke mafuta gari uende kufanya ziara. Kwa hiyo unawia ngome. Mimi sijawahi kutumia hela ya ngome hii kwenda kufanyia ziara kwa sababu ni fedha ambayo haitoshi. Kwa ndio maana kuna watu ambao ni waelewa walikuwa wanasema kwamba kama ngome hii inapata 300,000 kwa mwezi, alafu inafanya shughuli vile ambavyo inafanya, ni jambo la ambalo tunapaswa kupongeza. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta mradi, kwa sababu hatuwezi kutegemea tu fedha ya kutoka kwenye chama, rasilimali ile mradi, yani ruzuku ni ndogo. Kwa hiyo tunatafuta mradi. Mradi gani ambao tuko tunautafuta? Muda mrefu sana tulikuwa tunataka ngome iwe na mradi wake. Kwa sasa hivi tunapoelekea mwaka 2024, mwaka 2024, 25 huko mbele, tunaona changamoto ya rasilimali fedha inaweza ikapungua kidogo, kwa sababu tuna mradi ambao unaweza ukatuingizia fedha kidogo. Na mradi huo ni mradi wa kutengeneza sare za ngome, sare za ngome. Ngome vijana wako wengi sana nchini. Ukianzia viongozi wa kata, majimbo, mikoa na hata taifa, wanahitaji, mara nyingi wanakuwa wanauliza sare za ngome ziko wapi, sare za ngome ziko wapi. Kwa hiyo tumelichukua hili kama opportunity, kama fursa, kama mradi wa ngome, na t-shirt zote, sare zote za ngome zitapaswa kuwa chini ya utengenezaji wa ngome na sio mtu yoyote. Maana sometime mtu anaweza akasema mimi nitatengeneza sare za ngome then nitasupply. Kwa hiyo tunataka huu mradi uwe chini ya ngome, tuufanye sisi, sisi tusupply sare za ngome huko chini, vijana wapate sare kwa urahisi, chama kionekane, lakini tupate fedha kidogo
Yeah. Sasa umesema wakati unafanya ziara wa kutumia fedha za ngome, ulikuwa unatumia fedha za nani?
za wadau. Za wadau.
Wadau gani?
Mfano wewe, mfano kaka Goodluck, unaweza ukaona kazi tunazofanya sisi, tunatetea, tunapigania vijana, tunafanyeje, ukapendezwa tu. Naomba nichangie 100,000, naenda kwenye ziara, unanichangia 50,000, bwana nichangie ile, nichangie.
Hizo wadau unaomba wewe au wao wanakupa baada ya kuona kazi?
Naomba mimi, sio wao wananipa, mimi naomba. Kwa naombeni, naenda kufanya ziara kwa sababu
Na unaomba wale ambao wako upinzani au wako chama tawala kwa mfano?
no, hapana. Yeyote ambaye anapendezwa na kazi tunazofanya, yeyote anapendezwa na kazi.
Sasa unajuaje kwamba anapendezwa na kazi unayofanya?
I see, kwa sababu nafahamu kwamba mfano mtu anaweza kusema no, ndo na appreciate kazi unayoifanya. Mfano kuanzia ndani ya chama, naweza nikamkamata Mheshimiwa Zitto, naomba nichangie la mafuta. Nikamkamata Mheshimiwa Othman Masoud, nichangie la mafuta. Nikakamata mawaziri wetu wale, nichangie la mafuta. Nikakamata wabunge wetu, nichangie la mafuta. Nikakamata viongozi wa chama, Mheshimiwa kaka yetu katibu mkuu Ado Shaibu, viongozi wa chama moja moja tu wakatuchangia tukaweka mafuta. Lakini hata wale ambao wako nje ya chama chetu, wadau,
Umewahi kupokea fedha kutoka kwa mtu ambaye yuko Chama cha Mapinduzi?
sijawahi.
Kwa nini?
Sijawahi. Sasa sometimes wanatuangalia sisi kama ni chama shindani. Sasa anahisi labda uombe ukafanye ziara, uende ukamshambulie huko chini, au uende ukajitengenezee mtandao dhidi ya chama chake. Fedha na michango ya wadau ambayo tunapata ndani viongozi wa chama, lakini hata nje ya chama wanaharakati.
Kwa sababu kuna hii dhana ambayo ipo kwamba ACT Wazalendo mko karibu zaidi na chama tawala kuliko labda chama kikuu cha upinzani Chadema.
Vyama vingine.
Hii unaionaje?
Tafsiri kwa sababu na hiyo dhana inatengenezwa sisi kuwepo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, Government of National Unity, ni kutokuelewa, kwa sababu nchi nyingi sana unakuta serikali moja inaundwa na vyama zaidi ya vitatu vinne. Kwa hiyo kwetu sisi Tanzania
Lakini mbona CUF haikuhusishwa sana hivyo na CCM kama, lakini sio kwa kiasi kama nyie mnavyohusishwa.
inahusishwa, CUF ilihusishwa, CUF na Chadema walikuwa wanapigana, CUF imeambiwa ni CCM ile, lakini baadaye pia nato wenyewe wakaanza imeambiwa ni CCM. Hata kama mkituhusisha ni subjective, kwa sababu upinzani ni nini?
Upinzani ni majukumu, ni shughuli ambazo unazifanya. Sisi ACT ndiyo chama cha upinzani Tanzania ambacho ukitutafsiri kwa matendo yetu tunaingia katika tafsiri ya chama cha upinzani kinachofanya shughuli zake za kipinzani halisia.
Ndio.
Utaniuliza kwa nini? Chama cha upinzani kazi kubwa ambayo inayo ni kujiweka kama alternative government in waiting, serikali mbadala inayosubiri kuingia madarakani. Na sisi tumekuwa tukiplay hiyo part. Sisi tumekuwa tukionesha mbadala wa sera ambazo serikali inapaswa ifanye. Kwa serikali inafanya hivi, sisi tunakuja na mbadala, tunakosoa na kutoa alternative. Ni chama gani ambacho kinakuja na mbadala wa mawazo zaidi ya ACT? Na ni vizuri sana tukaelewa
Tunaona hata vyama vingine huwa vinatoa mapendekezo yao ama maoni yao kuhusu mambo fulani fulani yatakiwa yafanyike hivi.
namna gani, mapendekezo namna gani, ya namna gani.
Kwa mfano Chadema wamekuwa wakizungumza kuhusu mabadiliko ya katiba na wanaeleza kwamba wanataka nini kibadilike kwenye katiba.
Na kwa mfano, nakupa mfano, nakupa mfano, nakupa mfano, nakupa mfano. Katiba, nakupa mfano mimi.
Ndio.
Sisi chama chetu tuna baraza kivuli, shadow cabinet. Kuna mawaziri vivuli. Mimi unavyoniona hapa ni waziri kivuli wa kazi na ajira. Kwa hiyo mimi ninamwangalia Mheshimiwa Ndalichako, ninamwangalia Mheshimiwa Katambi. Chochote kitakachotokea dhidi ya masuala ya kazi, ajira, mimi natoa alternative policies, njia mbadala na solution, namna gani serikali inapaswa ifanye na haipaswi kufanya vile ambavyo inafanya. Juzi hapo tumezungumzia kuhusu masuala ya bima. Ukisikia sio masuala ya afya, tuna waziri wa afya. Ukisikia sio masuala ya kilimo, tuna waziri wa kilimo. Tunatoa mbadala wa mawazo. Ndio chama ambacho serikali ikichambua bajeti leo, sisi tunachambua bajeti mbadala kesho na tunakosoa. Ndio chama ambacho ripoti za CAG zikichambuliwa, zikitolewa, sisi ndio chama ambacho tunachambua ripoti za CAG. Kwa hiyo sisi ndio chama ambacho tunafanya kazi za kipinzani. Upinzani hausomeki kwa kuangalia huyu yuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Upinzani unasomeka wewe una uwezo gani wa kusimama kama mpinzani na kutoa sera mbadala na kuaminika kwamba wewe ni chama ambacho unaweza kawa mbadala wa chama ambacho kipo madarakani. Ndio tafsiri yake.
Sasa.
Naam. Katika kampeni, miongoni mwa vitu ambavyo mmezungumzia ni kuhusiana na uundwaji wa baraza la vijana kitaifa. Unadhani nini ambacho kimekwamisha kuanzishwa kwake?
Baraza la Vijana. By the way, mpaka sasa hakuna kinachojulikana kitu gani kimekwamisha, kwa sababu tayari tuna sheria tangu mwaka 2015 ambayo ilipitishwa na Mheshimiwa Kikwete. Na mara ya mwisho mnakumbuka swala hili alizungumza dada yangu Nusrat Hanje akiwa Mwanza kwenye siku ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa akizungumza na vijana. Na Mheshimiwa Rais akaiambia wizara, fanyeni mchakato haya mambo yakamilike.
Yeah.
Sasa sisi tulifuatilia, ukiambia wizara, wizara anasema sheria tayari, ila sasa hivi tuko kwenye taratibu za kanuni. Sijui kanuni ziko kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, sijui kanuni ziko government press, sijui kanuni.
Ndio.
Kwa mpaka sasa haijulikani kwa nini hatuna baraza la vijana. Ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha, kwa sababu Afrika Mashariki karibu nchi zote zina baraza la vijana na baraza la taifa la vijana. Na sasa hivi tunakwenda kuona baraza la Afrika Mashariki la vijana, the East African Youth Council.
Yes.
Lakini Tanzania sisi hatuna hilo baraza la vijana. Kwa nilikuwa nazungumza na wabunge wa Afrika Mashariki, moja ya sababu ambayo wao wanasema hata ile baraza la Afrika Mashariki kuchelewa kuundwa ni kwa sababu Tanzania hatuna baraza la vijana, kwa sababu wawakilishi wa ile baraza la East African Youth Council ni hawa viongozi wa mabaraza ya kitaifa kutoka katika hizi nchi ambazo zinaunda umoja Afrika Mashariki. Tanzania sisi hatuna, na ukiuliza sababu hauambiwi. Lakini sababu ambazo mimi nikiziangalia haraka haraka ni kwamba serikali haina nia thabiti ya kutengeneza baraza la taifa la vijana ambayo ita coordinate na kukusanya viongozi na vijana pamoja kuwa na sauti moja. Nadhani hilo tu ndio ambalo
Unajaribu kufikiria kwa nini hiyo nia haipo ama huo utashi wa kisiasa haupo ambao unausema wewe?
serikali haiko tayari utashi wa kisiasa. Na sababu ya kutokuwa na utashi wa kisiasa ni kwa sababu wanaogopa.
Kwa nini?
Wanaogopa kwa sababu wanaangalia njia namna gani ambayo probably wanaweza wakafanya ili baraza lisiwe radical. Yaani kuna namna, mfano, nitakupa mfano. Baraza la Taifa la Vijana la Zanzibar limeingiliwa na UVCCM. Huo ni ukweli, na nikienda popote nazungumza. Ni Baraza la Taifa la Vijana Ambalo halipaswi kuwa na itikadi ya kisiasa, linapaswa kukusanya watu wote kwa pamoja, vijana wote kwa pamoja na kuratibu changamoto zao. Lakini baraza la vijana la Zanzibar limevamiwa na UVCCM. Kwa hiyo sisi hapa bara tumekuwa tukisema tena kwa sauti kali.
Labda wamechukua fursa ambayo nyie labda hamjaiona, kwa sababu huwezi kusema vijana ambao watakuwepo kwenye baraza wawe ni vijana ambao hawana chama.
Mfano, nakuelewa, nitakupa mfano. Wakati wanafanya uchaguzi mwaka juzi, uchaguzi unapaswa uanzie kule chini. Vijana ambao ukionekana ni mpinzani, ile fomu ile ya kugombea unanyimwa. Sasa this is a big challenge, na ndio hili ambalo tumekuwa tukilisema hadi huku bara kwamba tunataka baraza la vijana, the National Youth Council, ambalo halina kabisa minyororo ya itikadi ya vyama, na nadhani hilo ni jambo ambalo wao wanaangalia.
Lakini unao ushahidi labda kwa watu ambao wamenyimwa wakaambiwa kwamba wewe tunakunyima kwa sababu uko chama cha upinzani?
Ukinyimwa unaonekana labda wewe ni
Inawezekana labda walikuwa hawana vigezo vya kugombea hizo nafasi.
kigezo gani? Mtu anaenda kuchukua fomu, inagawiwa kwa share. Unaenda kuchukua fomu kwa share, unanyimwa. Na ngazi ya kata, ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya, unanyimwa, unabaguliwa kwa sababu wewe tu umeonekana aidha familia yenu ni wapinzani au wana misimamo mikali.
Na wakati wanawanyima fomu wanawaambia nini?
Sababu.
Yaani wanawaambia sababu gani?
Wanasumbuliwa, yani upewi. Upewi, yani upewi, unaambiwa njoo kesho.
Yaani unaambiwaje?
Njoo kesho, njoo kesho kutwa mpaka deadline inafika. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba hutakiwi. Naambia naomba ni fomu. Ah, fomu hapana. Njoo kesho. Kesho unakwenda kuchukua fomu ujaze, unaambia hapana. Sijui kitambulisho chako kina tatizo. Njoo kesho kutwa. Mpaka deadline ile inafungwa. Kwa hiyo unakuta baraza lile inakuwa ndani unabaki vijana wa itikadi moja wote. Kwa hiyo changamoto ambayo sisi Tanzania huku bara tumesema hatutaki kuiona. Kwa mpaka sasa ni labda nitumie fursa hii kuiambia Wizara ya Vijana ambayo inahusika na haya masuala, Mheshimiwa Ndalichako, Mheshimiwa Katambi, tunataka majibu ya kwa nini uundwaji wa baraza la vijana mpaka sasa hakuna majibu na haijulikani tatizo ni nini. Hiyo ni moja. Kuna sera ya vijana, sera ya maendeleo ya vijana pia haijulikani uundwaji wake umeishia wapi mpaka sasa. Fedha zimeshatengwa, karibuni ni robo tatu ya fedha zimetumika, lakini hauambiwi hatua gani imefikia katika uundwaji wa sera ya maendeleo ya vijana. Changamoto sana.
Utengenezaji wa sera yenyewe.
Yes.
Sasa nikurejeshe nyuma kidogo. Wakati unazungumza umezungumza kuhusu utaratibu mlionao ACT Wazalendo. Ni utaratibu ambao kuna wengi kidogo unawashangaza kuwa na baraza kivuli. Tulitarajia kwenye ni utaratibu wa uendeshaji wa mabunge ya Jumuiya ya Madola kwamba kunakuwa na serikali na kunakuwa na baraza kivuli.
Shadow cabinet.
Sasa nyie mmeanzisha baraza kivuli nje ya bunge, nje ya utaratibu ambao tumeuzoea.
Yes.
Wakati huo huo kuna wakati nafikiri makada wa Chadema walianzisha bunge la wananchi, wao wakakemewa kwamba hili hakuna bunge la wananchi, bunge liko moja.
Yes.
Sasa kwa nini nyie mmeanzisha hicho mnachokiita baraza kivuli wakati hii ingetakiwa iwe ni utaratibu ambao unatakiwa uwepo ndani ya bunge na utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria? Nyie mlianzisha kwa mujibu wa sheria ipi?
Asante. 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 Kwanza, wazo la kuanzisha baraza kivuli, ambalo hili neno baraza kivuli, shadow cabinet, ni neno ambalo ni formal, ni neno rasmi linalotumika kwenye siasa za kibunge. Lakini sisi kwa kuamini kwamba hatuwezi tukatumia neno shadow cabinet kwa sababu sio jambo ambalo lipo rasmi ndani ya bunge, tukatumia neno wasemaji wa kisekta.
Rasmi.
Wasemaji wa kisekta ina fit sana na wala mtu aweze kuhoji kwa nini na wasemaji wa kisekta.
Kwa maana hiyo si sahihi kusema waziri kivuli, si ndio?
Imekuwa narrative ambayo imetengenezwa kwa sababu unakuta mfanano ni ule ule. Na dhana ya kutengeneza baraza kivuli hili au wasemaji wa kisekta ilikuja baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 kuvurugwa, baada ya uchaguzi matokeo kuwa kama alivyo. Kwa hiyo bunge likakosa uwakilishi wa vyama vya upinzani na ikakosa ile tunao, lakini hawaundi shadow cabinet.
Lakini nyie mnao ndani ya bunge hili.
Hakuna shadow cabinet sasa hivi ndani ya baraza. Hakuna kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani. Kwa unakuta kuna mambo ambayo yanakosa muongozo ndani ya bunge ambayo sisi kama vyama vya upinzani we should show the way, lazima tuoneshe njia, na ndio maana tukaamua kuunda baraza kivuli au wasemaji wa kisekta. Na baraza kivuli ilikuwa inaita mchanganyiko. Baraza kivuli ampo bungeni inakuweje?
Mame. Nawachanganya wananchi wengi.
Yes, tukasema basi tutaita wasemaji wa kisekta. Wasemaji wa kisekta imefiti vizuri na tunafanya kazi nzuri sana kwa sababu Tuliona wasemaji wa hiyo baraza kivuli au hauwezi kutusikia hata siku moja sisi tunasema shadow cabinet, kwa sababu tunajua ni formally inatumika kwenye siasa za kibunge.
Kwa hiyo tuseme ni wasemaji wa kisekta, sio baraza kivuli.
Kwa sababu tuko nje ya bunge tunatumia wasemaji wa kisekta, lakini waandishi, wananchi wamezoea kuita baraza kivuli. Yes.
Sasa Abdul Nondo, juzi tu hapa tulikuwa hapa na kiongozi wa chama chenu Zitto Kabwe. Tulimuuliza kuhusu mwelekeo wake ama future yake ya kisiasa. Tulimuuliza atagombea nini mwaka 2025. Akasema atagombea ubunge Kigoma mjini.
Kigoma.
Nakumbuka pia mwaka 2020 ulikuwa na wewe unawania nafasi hiyo ukitaka chama kikuteue ukagombee ubunge Kigoma mjini.
Sahihi, sahihi.
Mwaka 2025 Abdul Nondo utagombea nini?
Sisi tunaongozwa na katiba nchi na katiba ya chama cha ACT. Wanachama wote wana haki ya kugombea, kuchagua na kuchaguliwa.
Hilo linajulikana.
Inajulikana. Mwaka 2020 mimi ndo kijana pekee nchini niliyejitokeza kugombea na kiongozi wangu mkubwa ndani ya chama.
Kiongozi mkuu wa chama.
Kiongozi wa chama, maana nazungumza kiongozi mkubwa ndani ya chama, kiongozi wa chama Mheshimiwa Zitto aligombea jimbo la Kigoma mjini kura maoni, na mimi nikagombea jimbo la Kigoma mjini kura maoni. Akatoa sera zake, nikatoa sera zangu. Wajumbe wakamchagua kwa kura, akachaguliwa kwenda kupeperusha bendera katika ngazi ya ubunge, na mimi nilishiriki kumpigia kampeni kata zote.
Ndiyo.
Mwaka 2025 dhamira yangu iko pale pale, labda ibadilike. Kuna mazingira inaweza kubadilika. Kuna mazingira unaweza kuja na dhamira yako hiyo, nia yako, lakini baadaye kutoka na mazingira dhamira ile ikabadilika. Kwa mpaka sasa sijabadilisha dhamira ya kusema
Kwa hiyo ni ile kwamba utawania ubunge Kigoma mjini.
nitawania ubunge jimbo la Kigoma mjini. Kama kiongozi atagombea, nitaenda naye, kuna kura ya maoni, wananchi watapiga kura ambao ni wajumbe, wanachama watapiga kura, akishinda nitamfanyia kampeni. Lakini kuna mazingira yanaweza kubadilika kutokana na muktadha, kutokana na wakati, kutokana na mahitaji. Kwa hiyo mazingira yakibadilika kulingana na muda, muktadha na wakati na mahitaji, naweza nikabadilisha dhamira yangu.
Zitto ni mwanasiasa mkubwa ndani ya upinzani ambaye amejijenga miaka mingi na aliweka dhahiri nia yake ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Sahihi.
Wapo watu ambao walidhani 2025 ndio muda ambao atawania urais na sio ubunge, na inawezekana labda hata wewe pengine ulijua sasa hapa Zitto atakwenda kwenye nafasi ya juu zaidi. Labda sasa pale Kigoma mjini atawachia watu wengine fursa hiyo kama wewe ambaye umekuwa ukiaspire kugombea pale. Baada ya kutangaza kwamba atagombea ubunge Kigoma mjini, ulipokea kwa hisia gani?
Kawaida, sikushtuka. Sikushtuka kwa sababu sikushtuka.
Ulikuwa unafahamu kwamba atagombea?
Hapana, mimi alivyokuja kutangaza ndio mimi nikafahamu. Sikushtuka kwa sababu moja. Chama kama ACT sisi hatugombei urais kwa kubahatisha, tunagombea kwa kushinda. Kwa hiyo kuna kila kitu kina muda wake, kina mazingira yake, kina muktadha wake. Mheshimiwa Zitto kurudi bungeni mwaka 2025 inaweza kuwa na faida yake. Kusema yeye kugombea urais inaweza kuwa na muda wake. Bado yuko na nguvu, bado yuko imara, bado yuko na uwezo. Kwa hiyo kama si mwaka 2025 hata mwaka 2030. Lakini hii hainizuii mimi kugombea naye kura maoni kama akigombea ubunge. Lakini what I believe ni kwamba bado ni kiongozi mzuri, ana nguvu, ana uwezo, ana umahiri mkubwa sana.
Unaona utamaduni kwamba ukishaona mtu ana uwezo, ni mahiri kukuzidi na chama kinamhitaji, unatumia tu ile busara kwamba bana, hebu ngoja nimwachie nafasi hiyo, nisiingie kwenye ushindani na mtu huyu.
Ingekuwa hivyo tusingekuwa tunafanya chaguzi. Kwa sababu sometime unafanya chaguzi au una compete na mtu unamjua kabisa
Kwa sababu dhana ya kushindana na mtu manake unaonyesha kwamba mimi ni bora kuliko yeye, sio?
dhana kushindana na mtu manake mnasuguana kwenye mawazo, mna compete kwenye ideas, namna gani vitu vinapaswa kufanywa, na haina maana kwamba vyake ni vya hovyo, wewe vyako ni sahihi. Inawezekana vyote ni sahihi, lakini mnasuguana kwenye fikra namna gani vitu vifanyike. Kwa hiyo mimi nikigombea naye mara zote huwa nawaambia, hata yeye nadhani tayari kujibu, na mara zote huwa nawaambia viongozi na vijana na wanachama wenzangu, Kwamba mimi kijana nikiamua kusema naenda kwenye kura za maoni na Mheshimiwa Zitto, haitafsiriki kwamba yeye hana uwezo, haitafsiriki kwamba yeye hahitajiki bungeni, haitafsiriki kwamba yeye kwamba hafai. Inatafsirika kwamba ndiyo demokrasia, na hii imekuwa ni mfano wa vyama vingine vyote, sababu vyama vingine huwezi kukuta kijana anaenda kucompete na kiongozi wake.
Ndio.
Na nimekujibu 2025 nitakompiti kwenye kura za maoni na Mheshimiwa Zitto, akinishinda nitampigia kampeni.
Ndio.
Mimi bado ni kijana, ninaamini bado kuna 2030 nitasubiri, Mungu akijalia nitagombea, naamini whatever, kwa sababu ni democracy, ina demokrasia, kwa
Na ukimshinda hewani. Wala ukuweka option hiyo.
Lakini amesema endapo hatabadilisha ama
sababu na nimezungumza
Hata maisha.
hautabadilisha.
hapo kwamba kuna
Sawa.
Sawa.
mazingira na muktadha na mahitaji. Kwa hiyo mahitaji yakinilazimisha kubadilisha nia na dhamira ambayo ninayo, nitafanya hivyo.
Sawa sawa. Abdul Nondo, muda umetutupa mkono, lakini nataka tu kwa kumalizia utuambie msimamo wako ama msimamo wa ngome ya vijana kuhusu hali ya kisiasa iliyopo nchini hivi sasa, mnaionaje?
Yes.
Kwa sababu mmekuwa mkizungumza sana kuhusu hali ya demokrasia hasa iliyokuwepo kuanzia mwaka 2020, kwanza kuanzia mwaka 2015 mpaka kuja 2020 na 2020 kuendelea hapo mpaka mwaka 2021. Sasa hivi mnaionaje hali ya kisiasa?
Asante. Sasa hivi hali ni nzuri. Hali ni nzuri kwa sababu zamani ilikuwa ukitamka neno demokrasia inaonekana ni tabu, ni neno baya sana. Zamani ulikuwa ukitamka neno miaka kadhaa tuliokuwa 2015, 2021 hapa tulipokuja. Ukitamka neno demokrasia inaonekana neno baya sana. Ukitamka neno maandamano inaonekana neno ambalo halifai kabisa, wewe ndio hufai, sio mzalendo. Ukitamka neno mikutano ya hadhara inaonekana wewe ndio hutaki maendeleo ya nchi. Ukitamka sijui haki za binadamu unaonekana wewe ndio kabisa hufai. Lakini leo hii mnaona kwamba tunafanya mikutano ya hadhara, watu wanaandamana, haki zinazungumzwa, kunakuwa na taratibu ya kupambana kuhakikisha kwamba mifumo haki inafanyika, kamati zinaundwa kuhakikisha kwamba haki zinafanyika, hata miswada ya sheria tulikuwa tukidai mabadiliko ya sheria, tunaonekana sisi wazalendo, tunataka kuleta vurugu ndani ya nchi.
Yes.
Lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake wameweka utaratibu, miswada hii imepelekwa bungeni, watu wamejadili. Bado tuko na swala la katiba mpya ambayo pia tunaendelea kusisitiza serikali. Dhamira serikali ishaonyesha na Mheshimiwa Rais alitamka kwamba yuko tayari kutoa katiba mpya. Sasa ni jambo jema sana kuweka ratiba ya utekelezaji kwamba lini mchakato utaanza, lini kitu gani kitafanyika na lini kitu gani kitaisha.
Ndio, ndio.
Itakuwa vizuri sana, lakini hali ya sasa hivi ni nzuri ukilinganisha na hapo awali. Yes.
Abdul Nondo, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja kuzungumza nasi.
Nashukuru sana Black. Nashukuru sana.
Kila la heri katika majukumu yako ya kuendelea kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo.
Thank you. Nashukuru sana. Shukran sana. Asante.
Asante sana, shukran. Tunakamilisha hivyo tukiwa na mahojiano maalum na mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo, ambaye kwa mara nyingine ametetea nafasi yake.